العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu katika iman ambayo unafuatilia vipindi vyetu vya mirathi, leo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala tutazungumzia juu ya mirathi ya bibi. Je, ni bibi yupi ambaye tunamlenga katika mirathi? Kwani kuna bibi ambaye anafaa kurithi na yule ambaye haifai kurithi. Kwa kitaalamu huitwa aljaddatu sahiha waljaddatu lfasida. Lakini tukumbuke kwamba mabibi wako wengi, wale wa upande wa ubabani na wale wa upande wa umamani. Mfano wa upande wa umamani ni mama wa mama yako au mama wa mama wa mama yako au mama wa mama wa mama wa mama yako na kuendelea juu. Hawa wote ni mabibi, lakini wa upande wanaotokana na mama. Ama mabibi wanaotokana na baba ni kama mama wa baba yako na mama wa mama wa baba yako na mama wa baba wa baba wa baba yako na mama wa mama wa mama wa baba yako na pia mama wa mama wa baba wa baba yako na vile vile mama wa baba wa baba wa baba yako na kuendelea kwa mfumo huu. Hao wote tuliowataja ni mabibi ambao wametokana na pande mbili, upande wa mama na upande wa baba, ndio ambao wanastahiki mirathi ya marehemu. Kuna bibi ambao hawastahiki kurithi kabisa. Bibi wa aina hii huitwa alfasida, aljaddatu alfasida, bibi ambaye kaharibika. Taban kimirathi, sio kaharibika kiuhusiano. Mama wa babu aliyekuzalia mama yako, huyu katika mirathi huhesabiwa ni bibi aliyokuwa fasida, aljaddatul fasida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametokana na babu ambaye ni fasid, aliyeharibika. Kuna babu pia aliyoharibika, jaddun fasidun, na hapa anakusudiwa ni yule babu anayetokana na mama. Kwa maneno mengine, mabibi wote watakaotokana na babu ambaye kaharibika. Na nikisema babu alioharibika, usipate tabu ndugu msikilizaji, ni babu mzaa mama. Kinyume chake aliyokuwa sahihi sahih ni babu mzaa baba. Tutafikia hapo ndugu yangu msikilizaji. Lengo kubwa kwanza kujua msamiati unaotumika katika fani hii na taaluma hii ya mirathi. Kuna aljaddatu sahiha waljaddatu lfasida. Katika darasa inayokuja kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, tutaona vipi bibi ambaye ni sahiha, aljaddatu sahiha, bibi anayefaa namna gani anarithi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.